Baba. Haufananishwi na kitu kingine. Adonai, haufananishwi. Ay, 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 ay. Ah. Aha. Venye unavyowezeshwa, cheza.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa 6. Ndipo Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho ninakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tembea. Petro akamshika yule mtu kwa mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikapata nguvu, akaruka juu na kusimama na akaanza kutembea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nataka kuongea habari ya jina la Yesu, jina ambalo tuliloachiwa na mfalme huyu. Haleluya.
Amen.
Peter siku moja na Yohane wametolewa kuvua samaki, wakaambiwa na Yesu mvue watu. Haleluya.
Amen.
Na ndipo Peter anapatikana katika ziwa, anaambiwa na Yesu, wewe mwana wa Yohane unafanya nini hapo kwa samaki? Bwana asifiwe. Na akaambiwa lisha kondoo zangu. Bwana asifiwe sana. Akaambiwa mara ya tatu, lisha kondoo zangu. Haleluya. Na Peter akatoka kuvua samaki akaelekea kuvua watu. Naongea habari ya jina la Yesu ambalo linaweza badilisha mambo, ambalo linaweza geuza mtu akawa mtu wa maana. Haleluya. Peter na Yohane wametoka kuvua samaki, wameingizwa kwa kiatu ya kuvua watu. Sasa wanaenda kama venye Yesu alikuwa anafanya, wanaenda kusali, wanaenda maombi kwa sinagogi. Haleluya. Hawa jamaa wamejazwa na nguvu za Mungu, wamejazwa na ukuu wa Yesu ambaye aliwaachia mamlaka, akawaambia kwa jina langu mutafanya makubwa. Haha. Bwana asifiwe. Na wao wakashika hilo jina. Wakati walikuwa wanaenda kuomba, wakakutana na kiwete. Huyo kiwete alikuwa amekaa hapo, na neno inaniambia tangu kuzaliwa alizaliwa akiwa kiwete, alizaliwa akiwa hawezi tembea. Lakini naongea habari ya jina la Yesu ambalo linageuza mambo, ambalo linageuza mtu akawa mtu wa maana. Jina la Yesu, jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Jina linaweza kukugeuza. Waliosema wewe ni masikini, linenwe juu yako hili jina ligeuze mambo. Waliosema wewe ni masikini waseme wewe ni tajiri, kwa sababu ya hili jina ambalo tuliloachiwa. Natangaza leo ya kwamba kwa hii jina makubwa yatatendeka. Jina tuliloachiwa linashikanisha mifupa. Jina ambalo tuliachiwa ni dawa kuliko dawa zote, ni dawa zinajua kuponya macho, ni dawa. Jina la Yesu.
Jina la Yesu. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Ni jina halina ubaguzi, likitajwa popote pale, bora linahitajika, makubwa yanatendeka. Tukitaja jina la Yesu na tufanye venye Yesu anataka, dunia hii tutaibadilisha, dunia hii tutageuza mambo.
Amen.
Haha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Peter na Yohane wako tu na Biblia mkononi, hawana kitu ingine, lakini kinywani mwao kumewekwa jina la Yesu, kumewekwa jina la Yesu. Wanajua hakuna jina lingine tuliloachiwa tuko nalo. Wakamwambia kiwete, wacha tukwambie, hatuna fedha na dhahabu, sahi hatutegi samaki, tumepatiwa kazi ya kutega watu, hivyo fedha hatutakupa leo, lakini tuko na mtu aliye ndani yetu, na kwa jina lake akamwambia kiwete, kwa jina la Yesu simama, tembea. Naongea habari ya jina linashikanisha mifupa. Kiwete tangu kuzaliwa hakuwa anatembea, lakini jina la Yesu lilipotajwa likageuza mambo.
Oh yes. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Kiwete hakuwa Tembea.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Neno inasema tangu ya kuzaliwa hakuwa anatembea.
Yes. Ndio.
Hehe.
Yes.
Amen.
Tangu uzaliwe haujawahi barikiwa, haujawahi endesha gari, haujawahi kaa nyumba kubwa, lakini nasema kwa jina la Yesu mambo inaweza badilika.
Ndio. Yes. Ndio.
Yes. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hakuna kitu ingine tuko nalo, ni jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Peter na Yohane wametoka kutega samaki, hawana fedha na dhahabu, lakini chenye wamebeba ni kubwa kuliko fedha na dhahabu. Walikuwa wanamwekea pesa katika bakuli lake, lakini pesa haikumsaidia. Lakini wamekuja na kitu mpya, akamwambia kiwete, fedha na dhahabu hatuna, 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 lakini kwa jina la Yesu simama, tembea.
Hey. Ndio. Hey. Amuka, tembea. Tembea.
Natangaza leo, utaweza wewe, utainuka wewe, sio kwa nguvu ya mwili, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Oh yes.
Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hey, wachana na wale wanasema watainuka kwa sababu wako na mafarasi ya vita, wako na watu wanaweza wainua, wako na kitu kuinua wewe.
Amen.
Kiwete hakuinuliwa na pesa, kiwete miguu haikupata nguvu kwa sababu ya dhahabu, ilipata kwa sababu ya jina la Yesu.
Ndio.
Jina la Yesu.
Hey.
Hey, jina la Yesu.
Amen. Jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Tuko na jina ambalo hatujaligundua.
Yes.
Nataka ugundue hilo jina leo, ya kwamba ukifika mahali uone hakuna njia,
Ndio.
Yes.
sema kwa jina la Yesu ninavuka ng'ambo.
Ndio.
Kwa jina la Yesu Jeriko anguka.
Yes.
Kwa jina la Yesu mapepo ya iname.
Ndio. Hey. Yaina.
Amen. Yes.
Amen.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa jina la Yesu, jina ambalo liko na nguvu, jina limeshikanisha mifupa, limepatia kiwete nguvu ya kutembea.
Yes. Ndio. Aha.
Hakuna mahali amepelekwa hospitali. Ndio nakwambia jina la Yesu ni dawa.
Ni dawa tosha.
Ni dawa.
Amen.
Amen.
Jina la Yesu limeshinda kila kitu.
Kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ni watu walizoea jina, ni watu wanaona sio la maana, lakini wanaojua jina hili watalitaja kwa lolote lile na litatendeka.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Amen. Amen.
Amen.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ukishika hii jina hautakuwa na wasiwasi, hautasema utakula nini, utavaa nini, utasema kwa jina la Yesu
Ndio. Ndio.
Kwa jina
Ndio.
mimi nitakula,
la Yesu.
Na nitavaa.
Ndio. Amen.
maana jina linaunda miujiza.
Ni kweli.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Si zimefanya kiwete tangia kuzaliwa.
Mm. Yes.
Hajawahi tembea.
Shika hapo, shika hapo.
Mm.
Yaani tangu azaliwe
Yes.
Ehe.
alizaliwa akiwa kiwete.
Ndio.
Kweli.
So hakuwa kiwete akiwa mzima, alizaliwa nayo.
Mm.
Ndio.
Na kama jina la Yesu limefanya miguu ya kiwete imepata nguvu, ni
Alizaliwa nayo. Yes.
Ndio.
nini ngumu kwa Yesu? Hilo jina lifanye kazi.
Yes.
Lifanye kazi leo.
Amen.
Amen.
Ni jina linapotajwa kuzimu inatetemeka, watu wa giza wanainama, wanasema hatutaki kusikia hilo jina.
Ndio.
Na mimi natangaza kuna jina kubwa kuliko majina yote,
Yote.
Yesu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ha!
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Usilie, kuna jina liko na nguvu tuliloachiwa na Yesu.
Yes. Ndio.
Haha.
Yes.
Hatutendewi kwa sababu tuna doubt. Unasema kama huyajui. Wakristo tukijua tuliachiwa kitu cha dhamana, utaongea na milima na itayeyuka.
Yes. Ndio. Kweli.
Ndio.
Yes.
Yes.
Hakuna kinashinda jina la Yesu.
Hakuna.
Ndio.
Kama kiwete alizaliwa na uwete wake, na hakuna kitu Peter wamemfanyia.
Yes. Yes. Yes.
Na hawa Peter ni wale wale walikuwa wanatega samaki, lakini wamebeba jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Ndio.
Akamwambia kiwete, simama, tembea.
Amuka. Tembea.
Tembea. Yes.
Jina la Yesu.
Ndio. Jina la Yesu.
Jina linageuza mambo.
Ndio.
Haha.
Yes.
Uliyeitwa masikini, jina likitajwa mambo inabadilika, unaitwa mbarikiwa.
Mm. Inabadilika. Amen.
Sio kwa uchawi, ni kwa jina la Yesu.
Yes. Jina la Yesu.
Ndio.
Hey.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina linaunda mifupa.
Mm.
Hey. Mtu amekalia wheelchair kwa muda mrefu. Tangia kuzaliwa alikuwa anawekwa kwa mlango mzuri.
Ndio.
Anapewa na kina Peter pesa za samaki. Labda wakiingia kwa hekalu kuabudu wanampea pesa.
Ndio.
Lakini mara hii sasa hawana pesa na hawana dhahabu.
Yes. Hawana. Ndio.
Kenye wako nacho ni
Ndio.
Jina la Yesu.
jina la Yesu. Uko na jina la Yesu, utaitisha utajiri, utanena na hali yako, kwa sababu jina hili liko na nguvu.
Yes. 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 Yes.
Ndio.
Amen. Kuna nguvu.
Hey.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Usiku wa manane amka, sema kwa jina la Yesu, hakuna pepo ataniweka chini. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu jina hili mapepo wanalisikia.
Ndio.
Sikia, pepo zinasikia jina la Yesu pekee.
Zinasikia.
Na sisi Wakristo tukilisikia tunasikia ni jina la kawaida. Kuanzia leo jina la Yesu sio jina la kawaida, ni jina linaumba miujiza.
Ndio. Kweli.
Hey.
Amen.
Ah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni jina linageuza mambo.
Ndio.
Kweli.
Ulikuwa chini, kwa jina la Yesu unasimama na unatangaza ya kwamba ni Yesu amenileta umbali huu, sio fedha na dhahabu, ni kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hehe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ati hautaendesha gari kwa sababu utapatiwa na ndugu yako.
Ndio.
Utaendesha kwa sababu una declare ndani yako, kwa jina la Yesu umasikini sio sehemu yangu.
Yes. Yes. Yes.
Ndio.
Jina la Yesu litaumba muujiza.
Ndio.
Amen.
Ah, haleluya.
Amen.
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 Jina hili ni kubwa kuliko majina yote.
Yes.
Ndio.
Kweli.
Na majina yake tunasema hakuna jina hata moja baya.
Yes.
Ukimwambia Jehova Rafa, kuja niko mgonjwa, jina hilo linaponya.
Ndio. Yes. Ndio.
Ukimwambia we ni Emmanuel, Mungu pamoja nami, anakuja anakusaidia.
Yes.
Eh.
Ili jina la Yesu,
Oh yes.
Iko na nguvu.
Jina la Yesu.
jina, jina,
Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Kama Peter hawana kitu ingine. Sijui kama unanisielewa.
Ndio.
Hawana fedha na hawana dhahabu, kwa sababu wametoka kutega samaki.
Hawana. Ndio.
Sasa wanang'ang'ana na Yesu, wanaenda sinagogi kuomba, kuitisha nguvu kutoka kwa baba yao aliyewatangulia.
Ndio. Mm-hmm. Ndio. Yes.
Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na sasa wanaona huyu kiwete anatusumbua, alitusumbua tukitega samaki.
Mm. Ndio.
Sasa tena tumeachiwa mamlaka na Yesu, bado anatuambia fedha, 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 fedha.
Ndio.
Na hajawahi ridhika, hajawahi tosheka na pesa.
Yes.
Kenya tutampatia imetosha maisha yake.
Amen.
Leo nakupa jina la Yesu, lifungue milango, liponye magonjwa,
Ndio.
Yes.
libadilishe maisha yako na liinue familia yenu.
Amen.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Amen. Amen.
Watakaye kubali hili jina lipanue mipaka.
Ndio. Yes.
Ndio.
Watakaye kubali hili jina liwakweze juu.
Yes.
Ndio.
Amen. Amen.
Amen.
Jamaa kiwete akakwezwa, akatolewa kwa mlango mzuri.
Yes.
Ndio.
Sasa watu waliokuwa wanakuja sinagogi wakapata ile pesa walitayarisha ya kupatia kiwete.
Ndio. Mm. Mm-hmm. Yes.
Sasa wajapata kiwete.
Mm.
Imekuwaje?
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kiwete hayuko. Hao watu walishajua lazima tupatie kiwete pesa.
Aliruka sahani.
Pesa.
So jua atatuitisha. Hata kina Peter waliitishwa.
Ndio.
Sasa angalia, kama ulikuwa unaenda kanisani unapata yule kiwete ameondoka pale.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukiuliza unasikia ni Peter na Yohane walisema kwa jina la Yesu, simama, tembea.
Yes. Jina la Yesu.
Tembea.
Ah. Mm.
Wewe unadhani ni wangapi waliokoka? Ni wangapi walimwamini Yesu wakajua kumbe Peter na Yohane
Wengi. Wengi.
Ndio.
si wavuvi wa samaki, kweli wanavua watu, wamevua mpaka kiwete, wamemtoa kwa mlango mzuri,
Kweli. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yaani akaingia, neno inasema namna gani? Hakupona akaenda.
Ndio.
Hapana.
Mwenye amemponya alimfuata.
Ehe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno inasema wakati alisimama akaingia kwa hekalu.
Ndio.
Akarusha sahani.
Manake alikuwa tu nje ya hekalu.
Ndio.
Hawezi ingia.
Hawezi.
Hangeingia.
Penye anawachwa ni kwa mlango.
Yes.
Lakini sasa miguu imenyooka, mifupa imeshikana vizuri, nyama imerudiana mahali pake.
Ndio. Yes. Ndio.
Anaweza rukia Yesu, anaweza sema Yesu na kupamba na sifa na kuinua na sifa, naweza tembea.
Ndio. Ai.
Hey!
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Kama hilo jina lilifanya, litafanya kwa mtu leo.
Ndio.
Ndio.
Amen.
Umeambiwa hauwezi, lakini kwa jina la Yesu unayaweza yote.
Ndio.
Oh yes.
Nayaweza yote.
Sio kwa kusukumwa na watu.
Ndio.
Hapana.
Hapana.
Yes.
Ni kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Unanena na hali yako, unasema kuanzia leo,
Ndio.
Ndio.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mimi sio masikini na mimi sio wa chini, mimi ni wa juu.
Yes. Hallelujah.
Na unakuwa wa juu.
Amen.
Unaanza kukwea.
Ndio.
Kweli.
Unaanza kukwea pole pole mpaka unajipata huko kilele za baraka za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes. Yes.
Sio kwa nguvu ya nyama, sio kwa nguvu ya mwili, ni kwa nguvu ya jina la Yesu.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Amen.
Hey, hey.
Yes. Amen.
Familia yako haitabadilishwa na watu, itabadilishwa na hili jina.
Ndio. Jina la Ndio.
Unasema kwa jina la Yesu linaloandika katika Matendo ya Mitume 3 ya kwamba kiwete alitembea, familia yangu itabarikiwa, maisha yangu itabadilishwa kwa sababu kuna nguvu ndani ya jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Amen.
Amen. Amen.
Wewe haujakuwa kiwete, hali yako Yesu anaiweza.
Ndio.
Anaiweza.
Haleluya.
Amen.
Wewe hujakalia wheelchair, unaweza tembea.
Ndio. Ndio.
Wewe
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe hujafika kiwango unaomba fedha, Mungu amekusaidia kidogo.
Ndio.
Kama amekusaidia kidogo, ngojea makubwa, maana bado jina la Yesu liko na nguvu,
Ndio. Ndio. Liko na nguvu.
Ndio.
halipungukangi.
Yes.
Twende miaka nenda rudi, jina la Yesu bado linafanya kazi.
Yes. Kweli.
Jina la Yesu bado linapasua miamba. Jina la Yesu linaponya.
Ndio.
Jina la Yesu linainua. Jina la Yesu linapamba mtu.
Yes.
Ndio.
Hili jina.
Amen.
Haha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kuinama wakati unaona mambo ni mazito. Bwana asifiwe.
Amen.
Kiwete hakuwa anajua hiyo siku atatembea.
Ndio.
Hapana.
Kikawaida yake alikuwa anaamka akijua watanipatia fedha na dhahabu, angalau nipate ya kukula.
Kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini uzuri wa mafuta, uzuri wa watumishi wa Mungu walibadilisha maisha ya kiwete.
Ndio.
Ndio.
Nataka hii jina tulibebe, tulitamke jina lenye umaarufu, liumbe miujiza.
Oh yes.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni jina lenye nguvu. Yesu akienda akaambia mitume, nimewachia jina langu.
Jina la Yesu.
Anajua jina lake litafanya. Ni hebu jiulize, wakati Yesu alikata roho, waling'ang'ania mpaka mavazi yake.
Wakapiga.
Wakararua wakiwa mtu. Haleluya. Wakapiga kura ndio waone kama watapata hii vazi. Kama vazi wanang'ang'ania, hao jina lake liko kuu zaidi. Ni haha.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. Amen.
Amekata roho after kusema yameisha, wanamuweka kwa kaburi.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maria wanauliza, ni nani atatuondolea jiwe?
Ndio.
Wao hawajui mwenye ako kaburini anaweza ondoa jiwe.
Ndio.
Ndio nakuambia, kama jiwe linaweza ondolewa na mtu ambaye amelala kaburini, what about jina lake?
Yes. Liko na uwezo
Ai,
Iko na nguvu.
zaidi.
ai, ai.
Amen. Yes.
Kama mavazi yake wanapigia kura, jina lake je?
Kweli. Iko na nguvu zaidi.
Mwanamke aliyetokwa na damu akasema, nataka niguze tu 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 nguo ya Yesu.
Pinde tu.
Ndio.
Yaani anajua nguo iko na nguvu. Na je, jina lake pekee limebeba nguvu kiwango gani?
Amen.
Ai.
Yes.
Ai.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Paulo akahubiri injili kwa Waefeso.
Ndio.
Akawapatia neno, akawajaza na neno.
Ndio.
Ndio.
Sio watu walikubali, wengine wakatoka na fedheha,
Eh.
Yes.
wakasema hatutaki kusikia.
Yes.
Kuna wale walimsikia, akawahubiria
Ndio. Yes.
Mbili.
miaka miwili.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa hilo jina la Yesu, handkerchiefs and aprons zikabeba upako.
Yes. No. Go.
Na je, jina la Yesu?
Liko na nguvu zaidi.
Liko zaidi.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yes, aprons, handkerchiefs zilikuwa zinabeba upako.
Mm. Kweli.
Upako inatoka kwa jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yaani anasema kwa jina la Yesu handkerchiefs zibebe upako, maapron zote.
Yes. Ndio.
Yaani wakiguza Paul, upako imeenda.
Yes. Yes.
Paulo alikuwa anatumia jina ya nani?
Yes.
Jina la Yesu.
Yes.
Ah.
Amen.
Ah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wamkatae Yesu, wamseme ni mfalme sijui wa Wayahudi, sijui waseme ni mfalme wa nini, bado jina lake liko juu ya wachawi na hirizi na uganga.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Kweli.
Amen.
Mm. Amen.
Jina la Yesu
Jina la Yesu.
Amen.
linatajwa, shetani anasema usitaje hilo jina hapa.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa umekamatwa usiku na shetani, useme jina la Yesu, lazima wakuachilie,
Ndio. Yes.
Ndio.
maana umeguza jina lenye power.
Oh yes.
Yes. Power.
Mm.
Hey!
Amen.
Hey!
Amen.
Amen.
Ndio unasikia hata damu ya Yesu inakomboa, inaweka huru.
Mm-hmm. Kweli. Ndio.
Kila kitu ya Yesu iko na nguvu zaidi.
Yes. Nguvu zaidi.
Haleluya. Na hizo ndizo alituachia, na ndio tunajigamba nazo leo.
Amen. Ndio. Yes.
Tunasema kwa jina la Yesu, pepo ondoka mbele yangu,
Kwa jina la Yesu. Toka.
Ndio.
na anaondoka.
Mm. Kweli.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sema jina la Yesu mwenyewe unatabua. Watoto wa Skefa wanaenda kusema aje?
Yes.
Kutumia jina la Yesu.
Wanaenda kutumia jina la Yesu.
Paul anahubiri.
Paul anahubiri. Si hata jina haiwezi fanya kazi. Wao wenyewe hawamjui huyo Yesu.
Yes.
Bwana asifiwe. Number one, tambua Yesu ni nani.
Amen. Ndio.
Alafu ukishamtambua utamuogopa, utanyenyekea mbele zake, utamuinua na utamuabudu.
Ndio. Ndio.
Ukishafanya hayo yote, mwambie kwa jina lako nataka nikuone maishani mwangu,
Yes.
Ndio.
Amen.
na atafanya.
Yes.
Atafanya.
Hautafanywa kama watoto wa Skefa.
Ndio.
Wao wanaenda na hawajui huyu Yesu.
Ndio.
Kwanza mjutambue Yesu ni nani ndani ya maisha yako.
Ndio. Yes.
Utanena na milima.
Ndio.
Sema leo nataka kula samaki na inaingia.
Mm.
Kwa sababu jina la Yesu linaunda kila kitu.
Ndio. Amen.
Alina ate linafanya hii, halifanyi lile. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapana, linafanya zote zile unasema, linauda.
Yes.
Bora tu zinampendeza yeye.
Yes.
Si hata unasema in the name of Jesus neighbor wangu akufe, hata kufa.
Mm.
Hiyo si ni kutumia jina la Yesu vibaya.
Mm.
Bwana asifiwe. Na Yesu haui.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anakomboa.
Yesu anabadilisha, anakomboa
Yes. Ndio.
Yes.
na anatetea watu na anapigania.
Yes. Ndio.
So tumia jina la Yesu vizuri, litafanya kazi.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Peter na Yohana wakalitumia jina vizuri.
Yes.
Tembea.
Tembea.
Na akatembea.
Ndio.
Kweli.
Kwa sababu hiyo ndio kiwete alikuwa anahitaji.
Kweli.
Sijui nini unahitaji ndani ya maisha yako.
Yes.
Sijui ni nini umelia kwa muda mrefu.
Ndio.
Kiwete labda alilia kwa muda mrefu, akasema nimechoka kukaa mlango mzuri, Jehova tu si unihurumie.
Yes. Ndio.
Na hapo ndipo akina Peter wanatolewa kuvua samaki.
Mm.
Amen.
Amen.
Si hata kiwete hakuwa anaomba, lazima. Huwezi wekwa kila siku kwa mlango. Wekwa, unawekwa hapo unawachwa kama Bartimayo. Lazima ulie. Kuna situation unaweza pitia, unaulizanga Mungu huko. Haleluya.
Amen.
Kwani Mungu umeniacha?
Amen. Yes.
Kuna wakati kama huu. So wakati utajibiwa maombi, kuna mtu atatumwa, kuna mtu atatolewa Midiani.
Ndio. Yes. Yes.
Yeah, aje, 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 aje.
Yes.
Kuna mtu atatolewa kuvua samaki, akutane na wewe, akwambia kuanzia leo hautakuwa mama mjakazi,
Yes. Ndio. Yes.
Kulia kwa sababu kuna mtu atatolewa kuvua samaki.
Mm. Amen.
Ataambiwa teremka sinagogi sasa.
Ndio.
Ule kiwete leo lazima atatembea.
Yes. Yes.
Peter hawajui wa kwamba wanaenda kutoa kiwete kwa mlango.
Yes.
Juu neno inasema kama desturi walikuwa wanaenda kwa sinagogi.
Ndio. Mm.
So walikuwa wanaenda.
Ndio.
Juu lazima Yesu akiingia kwa sinagogi wanaingia.
Mm.
Kweli.
Juu wakienda kuomba mlima wa Mizeituni wako na yeye, nani?
Wako na yeye.
Ndio.
Peter na Yohana na Yakobo.
Yakobo.
Mm.
Bwana asifiwe. Na ndio hawa sasa Peter na Yohana ndio wanaambia
Amen.
Kiwete.
Unajua nini nasema nini? Wakamkazia
macho.
So hawakuwa peke yao. Macho yao ilikazia kiwete. Simama kwa jina la Yesu.
Tembea Kwa jina la Yesu.
Wakamshika mikono akasimama.
Mm-hmm.
Badala ya kwenda nyumbani kwao, aliingia kwa hawa watu.
Yes.
Penye waliingia ndio kiwete aliingia, ndio ajue zaidi ni nini na kuanga hapa.
Ndio. Ndio.
Ni watu wanakuja kusali na mimi nimeingia, niimbe sifa, nishukuru Mungu, maana Mungu wao ameniponya.
Ndio. Ndio.
Oh yes.
Amen. Mm.
Kwa jina lenye wamebeba, kwa jina lenye wako nayo, hata kwa jina la Yesu kiwete akaona ametembea.
Ndio. Jina la Yesu. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Mm-hmm. Amen.
Wacha usiignore jina la Yesu.
Yes.
Litumie vizuri, litaumba miujiza.
Amen.
Oh yes.
Amen. Yes.
Wale umasikini unalia kwao, anza kunena hili jina na uwe mtakatifu mbele za Mungu, miujiza itaubika.
Mm. Ndio. Yes. Amen.
Hehe.
Amen.
Amen.
Itaubika ukiwa mtakatifu.
Mm.
Ndio.
Biblia inasema maombi ya mwenye haki ni kama manukato.
Ni kama manukato.
So wakati unapatia manukato, unasema katika jina la Yesu nitasimama, nitaishi na sitakufa, nitakuwa tajiri, watoto wangu watainuka, watoto wangu wataenda ng'ambo kwa sababu ya jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Taishi. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yesu Kristo.
Si anti hadi anti anakwambia leta mtoto wako nimsaidie.
Mm-hmm.
Hakuna, nena tu jina la Yesu, njia zitafunguka.
Mm-hmm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Juu kwani yeye alizaliwa alibeba miezi ngapi?
9.
Halafu na mimi miezi 9.
Mm. Ndio.
Ah, hakuna. Ni yeye atumie jina yake na mimi nibebe jina langu yenye Yesu amenipatia, ninene juu yangu, miujiza iubike.
Ndio. Yes. Ndio.
Oh yes.
Amen. Ndio.
Kwanza leo neno na maisha yako, sema I'll never be the same again.
Mm.
Yeah, yes.
Kumbe tulipewa jina na hatuitumii vizuri.
Mm-hmm.
Kumbe tulipatiwa jina na hatujui umaana wa jina.
Ndio.
Kuanzia leo jina la Yesu iko na maana kubwa ndani ya Wakristo.
Amen. Ndio. Amen.
Kweli.
Imagine huyu Yesu venye anatupenda,
Ndio.
Anatupenda.
hawezi taka one ukianguka.
Kweli.
So tumia tu mamlaka yako yenye umepatiwa vizuri.
Sio.
Tunasema we walk in dominion.
Dominion.
Tutawale.
Mm.
Tunatawala kwa hili jina.
Amen.
Mtu akisema unaishi, mwambie wewe, mimi nitaishi.
Ndio.
Yesu jina lake limenizunguka na hakuna pepo anaweza simama kwa hili jina la Yesu.
Yes. Amen.
Yeah.
Toka mbele yangu.
Yes.
Cha kurudi nyuma sema sasa huyu mama nasikianga sijui ametoka Uganda, hata watoke Tanzania, hata watoke Nigeria, umebeba jina la Yesu, jina la Yesu.
Ndio. Yes. Jina la Mm.
Ah!
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio jambo kushinda ukihama. Unahama kwa sababu hata neiba mwenyewe alikuja ako na uchawi. Wewe uko na nini?
Mm.
Jina la Yesu.
Haleluya. Ni wahame ubaki.
Amen. Ndio.
Kabla Mungu akupatie kwako, hawatakutawala, wewe ndio unatawala hata kama uko kwa wenyewe.
Ndio. Yes.
Akina Shadrach walikuwa Babeli na hawakukubali kufinyiliwa.
Yes.
Hey!
Mm.
Amen.
Waje kujikuja ati sasa, hey, neiba amekuja. Hey, amebeba, nimesikia ndiwe kutoka sijui wapi. Kwani dunia hii yote si ya Yesu?
Ni ya Yesu.
Yesu.
Nani aliumba hawa watu? Si useme tu kwa jina la Yesu mimi naishi hapa mpaka siku ile Mungu atanipatia kwangu.
Ni Yesu. Utatoka kwangu.
Wow.
Si unahama leo, kesho umehama, kesho kutwa umehama. Tukikuuliza nini unahama? Unajua mimi niko na mikosi, ploti zote zinakujaga tu wachawi. Ni wahame, we ubaki.
Ubaki.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mking'ang'ania ati ni kamba. Unajua unasikia watu wanahamaga mpaka juu ya kamba na pegi. Jirani anachukua pegi zangu.
Jirani anachukua ameweka
Kamba.
Sasa unahama.
kwa kaba, unakuja tu na wewe ni wa kanisa, unazitoa zote na hasira chini. Unaona kama jina Yesu litafanya kazi kweli? Bwana asifiwe. Na pegi zangu ni za blue.
Amen.
We mama nani ndio umechukua pegi zangu? Alafu naambia kiateka ninahama. Watu wanatumia kaba zangu na wanachukua pegi zangu.
Na peg zangu.
Sasa mimi unahama juu ya
Peg na kamba.
Pegi na kamba.
pegi. Siwaambie Mungu nataka mashine ya kufua nguo.
Amen.
Wakianika unazikuja unaweka kwa kabati.
Amen.
Amen.
Because jina la Yesu linaumba chochote kile.
Yes.
Amen.
Si hata unahama. Sasa unaigiza mashine ya kufua. Tuku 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 tuku. Wanachungulia. Wanaona imeandikwa washing
Washing machine.
Machine.
No pegs again.
No pegs, no canvas.
Yes.
Hallelujah. Sasa unawaambia sasa mtachukua pegi za nani?
Amen.
Jina la Yesu linaumba miujiza.
Yes.
Amen.
Wacha kwenda kwa sababu waambie mimi sihami. Nitahama hapa Mungu akinielekeza kwenye anataka.
Ndio.
Ndio.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So ni wakuje wakienda.
Amen.
Wanakuta nguvu ya Mungu iko pale unaishi. In the name of Jesus.
Jesus.
Unasema hakuna pepo itasimama kwenye nimekaa.
Yes.
Ndio.
Hakuna pepo inaweza nitisha penye naishi.
Yes.
Ndio.
Ndio.
Unanena na hali yote.
Yes.
Unanena mpaka na kiateka.
Mm.
Sema hata kiateka usiniletee.
Ndio.
In the name of Jesus nitapata kwangu.
Yes.
Na Mungu anasikia.
Amen.
Yes.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Because tumepatiwa jina linaumba everything.
Ndio.
Amen.
Nani angesema Hagai angekuwa taifa?
Hakuna.
Nobody. Nani angejua Daudi angekuwa mfalme wa Israeli? Na si kulikuwa na Sauli.
Hakuna.
So hakuna mahali.
Ndio.
Lakini Mungu akamtafutia mahali.
Yes.
Hata wewe kwa jina la Yesu utafutiwe mahali na Yesu akuweke.
Oh yes. Oh yes.
Mimi huambia Mungu, nikiomba naambia Mungu, sikuhesabika, lakini ulinitafutia tu nafasi na matajiri ukaniingiza katikati yao.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wewe haukupata nafasi kwenu. Walisema kwenu mko maskini, lakini kwa jina la Yesu akutengenezee mahali uingie katikati yao.
Amen.
Amen.
Kwani iko nini?
Mm-hmm.
Hakuna.
Ni wewe utumii jina la Yesu vizuri.
Amen.
Kama umepatiwa muda kulia na Yesu, lia ukimwambia, najua kwa jina lako nitatoka hii hali.
Yes.
Kwa jina lako watoto wangu wamebarikiwa.
Ndio.
Yes.
Amen.
Familia yangu imebarikiwa. Ndoa yangu imebarikiwa.
Imebarikiwa.
Amen.
No matter the situation. Kama hawa akina Peter wangeangalia situation ya kiwete, juu walikuwa wanajua kiwete. Unajua wakati wa Yesu alikuwa tu. So wanajua. Wangejiconvince waseme kama wakati wa Yesu ndiye hakutembea, sasa sisi ndio tunamweza. Hata mimi ndiko kwa wakati huu, maana amenitoa kuvua samaki, anasema vua watu. Ndio hatuchoki kuvua watu. Hata kama ni mmoja ataingia kwa kingdom, tutampeleka.
Yes.
Amen. Mm.
Peter wangesema hivyo, kiwete angetembea? Hangetembea.
Amen.
Wangesema Yesu alikuwa.
Yes.
Sisi ndio na sisi tutasema huu mtu atadia kuja hii kanisa, ametembea makanisa ngapi? Sisi tutamweza. Sisi si Mafarisayo na
Yes.
Sadukayo.
Sadukayo, makuhani wa jina. Peter wako na kazi nyingine. In fact kama wangekuwa wanavua samaki, wangesema hata kiwete shauri yako, sisi tunaenda kuosali.
Mm.
Lakini kwa sababu wamepatiwa mamlaka ndani yao, wametolewa.
Ndio.
Peter akaambiwa na Yesu, Peter mwana wa Yona, lisha.
Mm-hmm. Kondoo zangu.
Kondoo za
Hakuambiwa lisha samaki, aliambiwa lisha.
Mm. Kondoo zangu.
wanakondoo.
Hata mambo iwe magumu, pastor, hubiri injili, Mungu yuko.
Ndio. Yes.
Hautatajirika kwa sababu ya watu wamejaa kanisani. Hautaendesha gari pastor kwa sababu watu wanakusapoti sana. Ni kwa jina la Yesu mambo makubwa yatendeke. Mungu akishaona anatuma malaika.
Yes.
Amen.
Wacha tufuate Yesu.
Amen.
Kiwete akatembea.
Yes.
Unataka kusema Peter alibaki vile tena? Ameshatoa mtu, ameletea Yesu testimony.
Yes.
Maisha ya Peter ikabadilishwa.
Oh yes.
Amen.
Na akakuwa mvuvi wa watu mpaka mwisho.
Ndio.
No matter alikuwa anafungiwa gerezani, anatukanwa na watu, anadhulumiwa, hakuacha injili kwa
Oh yes.
Yes.
sababu kuna kitu iliingizwa ndani yake. Na wewe nasema kwa jina la Yesu,
Ndio.
Yes.
wanabali.
Amen.
Haleluya. Kwa jina la Yesu, Kenya haungeweza, kuanzia leo uweze.
Amen. Amen.
Kama ni kazi upata.
Amen.
Kama ni biashara ilikuwa imedidimia iinuke, kwa sababu utanena kuanzia leo kwa jina la Yesu, hii kazi itainuka.
Amen. Ndio.
Kwa jina la Yesu mimi nitakuwa mama wa taifa.
Amen. Ndio.
Na si mjakazi, mama wa
Taifa.
Taifa.
taifa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama unavuliaga watu maguo na kuoshea watu maguo, sikuanza uanze kudeclare nitaosha kwangu.
Amen.
Chini na juu.
Yes.
Nitaoshewa
Ukishindwa unawaita. Juu nyumba ni kubwa.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Juu si room moja umeoshea watu, lakini watakuoshea.
Yes.
Anza kudeclare, Bwana asifiwe, ya kwamba wewe si wa chini, ni wa juu.
Amen.
Ndio mimi waambia watu kulala njaa si kusema hautakula, na kurarukiwa si kusema hautavaa.
Amen. Ndio.
Kwa jina hili nitaumba kila
Kweli.
kitu.
kitu. God bless you.
Tumelisikia neno la Bwana na tumebarikiwa na neno la Bwana. Usitumie tu jina la Yesu kama huna Yesu ndani yako. Kwa hivyo uko pale umeguzwa na neno, pokea huyu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa, nioshe kwa damu yako, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike Bwana kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa, nioshe kwa damu yako, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike Bwana kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini na nitakufuata wewe katika jina la Yesu Kristo, nimeokoka na kuamini.
Kuanzia leo nimeokoka.
Basi umekwisha okoka, tafuta kanisa ulishwe neno na Mungu atakutenda mema. Nataka sasa tushike kazi ya Mungu iweze kuendelea, jina la Yesu lizidi kufanya kazi. So uko pale nyumbani, tumia nambari hii kutoa matoleo yako 0798204814. Funga macho yako tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi matoleo zote mikononi mwako. Wanaotoa kwa ajili ya kazi yako wainue, wabariki, watembelee na watendee mema, kwa sababu wewe ni Mungu pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Tuko katika mitandao za kijamii, tuko Facebook, YouTube, Instagram, TikTok kama Jesus Our King. Pastor Loise Ken ni msanii wa nyimbo za Injili. Kando na kuwa msanii wa nyimbo za Injili, yeye ni mshauri wa wanandoa, vijana na hata watoto. Yeye pia yuko YouTube, ako Facebook, ako TikTok, ako Instagram kama Loise Ken.
Who is our King? Jesus is King. Welcome to Jesus Our King International Ministry along Kondele Carwash Kibos Road. All our services will be running from Tuesday, Word and Deliverance Service from 7 a.m. to 8:30 a.m. On Wednesday, we have women and men on their knees and deliverance service starting from 7 a.m. to 8:30 a.m. Sunday, we have our program, morning devotion from 6 a.m. to 7:30 a.m. Our main service begins at 7:40 a.m. to 12 p.m.
We walk in dominion. We exercise authority. We grow
Maturity. We are called to reign. We are empowered to overcome and establish in Christ. We are kings and priests unto our God. We advance his kingdom in our generation.